Siku nilipofika Msasani, nyumbani kwa Mwalimu Nyerere. Binafsi nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nilifika nyumbani kwa Mwalimu Msasani mwaka 1992 wakati akiwa anaishi kama rais mstaafu. Wakati huo nilikuwa mwandishi katika gazeti la Kiingereza la The Family Mirror. Nilikuwa katika kundi la waandishi wa habari aliyowaita kuzungumzia suala la hoja ya kuwepo kwa serikali ya Tanganyika iliyoanzishwa na kikundi cha wabunge kilichoitwa G55, yani G55. Wengi tulishtushwa kukuta hadhi ya nyumba ya Mwalimu. Baadhi ya vioo vya madirisha ya luva vimevunjika, nyavu zake za kuzuia mbu zimechanika, huku rangi ya kuta imepauka. Binafsi nikafikiri labda jengo hili ni la walinzi na wafanyakazi wa Mwalimu, na kufikiri kuwa makazi yake halisi yalikuwa nyuma ya jengo. Fikra hizi zilifutika muda mfupi baada ya kukaribishwa kwenye veranda iliyotazamana na bahari ya Hindi kwa mbali, na kutokana na picha nilizokuwa nikiziona katika magazeti ya Daily News na Uhuru miaka ya nyuma, hapo ndipo ilikuwa sehemu alipokuwa akikutana na kuongea na viongozi mashuhuri duniani wakati wa uongozi wake. Baada ya muda tukatangaziwa kuingia kwa Mwalimu. Punde tukamwona anateremka ngazi kutoka ghorofa ya juu akifuatana na katibu mghotasi wake wa miaka mingi Bi Joan Wickens aliyekuwa na asili ya Uingereza na msaidizi wake mwingine wa kiume. Akatupa mikono wote, nami ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupeana naye mkono, na akatuashiria kuketi. Viti havikutosha na wengine kati yetu ilibidi tusimame. Aliketi katika kiti chake cha bembea akiipa mgongo bahari ya Hindi. Kuna baadhi yetu walipata bahati ya kukaa katika viti vya sofa kama vitatu hivi, viti ambavyo pamoja na kile kiti chake cha bembea vilikuwa vimechoka na hali ilionyesha kulipaswa kuwepo kwa samani mpya. Miaka ya nyuma watu kama Henry Kissinger, Kenneth Kaunda, Indira Gandhi na Fidel Castro waliwahi kukaa katika sofa hizo. Baada ya kuketi, mkutano ukaanza, lakini mawazo yangu yalikuwa kwingine kabisa. Nikajaribu kuyatuliza akilini yale niliyoyaona. Ilikuwaje mtu huyu maarufu, shujaa wa ukombozi wa bara la Afrika, na ambaye hata baada ya kustaafu uongozi aliendelea na umaarufu wake kwa kushikilia msimamo wake wa uongozi wa kimaadili na visheni yake ya ujamaa, kuridhika kuishi katika mazingira duni kama haya? Na bila shaka katika mazingira kama haya ndiyo alikuwa akiishi hata wakati akiwa rais. Tabia inayoeleza jinsi Mwalimu alivyowapiku viongozi wengi sana duniani katika uadilifu na kujinyima. Kwa vipi alikataa maisha ya anasa, kitu ambacho angeweza kukipata wakati wowote kwa ishara ya vidole tu. Wakati nikimsikiliza Mwalimu akitoa mashambulizi yake dhidi ya kikundi cha G55 ambao alisema walikuwa wanadhamiria kuvunja muungano, alisema labda hiyo itokee juu ya kaburi lake. Mimi nilikuwa napandwa na hasira. Kwa nini viongozi aliyowakabidhi madaraka waliamua kuyatekeleza makazi ya Mwalimu katika hali hii? Siku ya pili yake, habari kubwa katika magazeti mengi haikuwa kuhusu kile Mwalimu alichokieleza kuhusu hoja Tanganyika, bali ilikuwa ni kuhusu hali mbaya ya makazi yake. Ilikuwa ni aibu kwa serikali kuiacha nyumba ya rais mstaafu katika hali ile. Serikali ya Rais Ali Hassan Mwinyi iliitikia kilio hicho na mara moja ikapeleka mafundi na vifaa kukarabati nyumba ya Mwalimu. Matokeo ya ukarabati huo yalionekana wiki tatu baadaye, nilipotumwa na mhariri wangu kwenda tena kumhoji Mama Wickens iwapo Mwalimu anakubaliana na uamuzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuipa barabara ya Pugu, yani Pugu Road, jina lake, yani Julius Kambarage Nyerere Road. Mwalimu alikuwa Butiama, lakini baada ya muda Mama Wickens bila shaka baada ya kuwasiliana na Mwalimu kwa simu akanijibu kwa kusema rais mstaafu hataki jina lake lipewe jina la barabara au kitu chochote kile wakati akiwa bado hai. Hivyo halmashauri ya jiji wakaondoa Julius Kambarage kwenye alama za barabara na kubakia Nyerere Road, kwani akina Nyerere walikuwa wengi waliozaliwa humu duniani. Ukarabati huo wa makazi ya Mwalimu Msasani ndio ulikuwa wa mwisho, kwani waombolezaji waliofika nyumbani kwa Mwalimu mara baada tu ya kufariki kwake mwaka 1999 walishangaa kuona nyumba ikiwa katika hali mbaya, mapazia yamechanika, rangi za kuta zimepauka na kuendelea, na hapo hapo kuwaona mafundi wakirekebisha hali hiyo. Aidha, mapema miaka ya 70 nilipokuwa nafanya kazi Arusha, kuna mtoto mmoja wa Mwalimu Sikumbuki vizuri ni yupi baina ya Makongoro na Madaraka. Alikuwa akisoma shule moja ya hapo Arusha School. Shule hiyo ilikuwa ya bweni, na mkuu wa mkoa wakati huo Abdul Nur Suleiman, sasa marehemu, alihisi mtoto huyo anapata adha kuishi shuleni. Aliamua kumuhamisha na kumweka nyumbani kwake, huku gari la serikali likimpeleka shuleni na kumrudisha kila siku. Mwalimu Nyerere alikuja kupata hizo habari na akamkaripia sana mkuu huyo wa mkoa na kumwamrisha kumrudisha bwenini mara moja kijana huyo. Hivi ndivyo Mwalimu alivyokuwa. Watoto wake walipata elimu humuhumu nchini kama watoto wa wananchi wengine. Leo hii sababu kubwa inayotajwa ya kuzorota kwa elimu hapa nchini ni kwa wakubwa kuwapeleka watoto wao kusoma katika shule na vyuo vya nje. Katika hali hii, wakubwa huwa hawajali sana matatizo yanayoikumba sekta ya elimu hapa, na hivyo hawaoni umuhimu wa kuiboresha. Mambo ni vivyo hivyo katika hospitali zetu na huduma za afya kwa ujumla. Hata wakati Mwalimu alipoanza kuugua, inasemekana alikuwa anapinga sana kupelekwa nchi za nje kutibiwa. Manyerere Jackton, mwanafamilia mmoja wa Mwalimu ambaye sasa ni mwanahabari maarufu na aliyewahi kuishi katika makazi ya Mwalimu ya Msasani miaka michache baada ya kustaafu kwake, aliwahi kunihadithia jinsi alivyokuwa hapendi makuu. Manyerere alisema kwamba baada ya watu wengi kuanza kujenga majumba karibu ya eneo hilo, presha ya maji ya bomba majumbani ilikuwa inapungua. Kwa hivyo mara kadhaa maji yalikuwa hayapandi juu horofani. Mapema asubuhi moja, Manyerere alikuwa jikoni akitayarisha chai. Mara alimuona Mwalimu amesimama mlangoni ameshika ndoo huku amevalia bukta ndefu na singlet. E bwana, leo tena maji hakuna kule juu, na naona Waswahili wangu, akimaanisha wahudumu wake wa makazi yake juu ghorofani, bado hawajafika. Manyerere alisema alimpokea ndoo na kumwambia arudi tu juu na kwamba atampandishia maji. Akamkingia maji katika ile ndoo na kumpandishia juu, huku Mwalimu akimsubiri juu ya ngazi, ambapo alimpokea ndoo hiyo na kuingia nayo ndani. Mwalimu huyo. Miaka kama 10 iliyopita, mfanyabiashara maarufu wa Sudani Mohamed Ibrahim alianzisha tuzo ya kila mwaka kwa viongozi wastaafu barani Afrika waliojitokeza katika kusimamia wakati wakiwa madarakani. Uongozi uliotukuka na wa uadilifu, kudumisha utawala bora, kuwaendeleza wananchi wake, kutokumbatia ufisadi na kung'atuka kwa hiari na bila mizengo kipindi chake cha utawala kilipomalizika. Tuzo hiyo yenye kiambatanisho cha pesa taslim dola za Kimarekani milioni 5 ni tuzo kubwa kuliko zote zinazopewa mtu binafsi hapa duniani, kuliko hata ile tuzo ya Nobel. Lengo lake ni kusisitiza utawala bora katika bara la Afrika, bara ambalo kwa maneno yake mwenyewe Ibrahim limejaliwa kuwa na madini mengi ya kila aina kuliko mabara mengine yote, lakini zaidi ya wakazi wake 400 milioni wanaishi maisha duni sana, chini ya dola 1 ya Kimarekani kwa siku. Kwa tafsiri yoyote ile, tuzo ya Mo Ibrahim ni ya heshima kubwa kwa kiongozi mstaafu katika bara hili, lakini kwa bahati mbaya wanaonekana kutimiza vigezo na sifa za kupata tuzo hiyo ni wachache sana. Kutokana na uchache huu, tangu ianzishwe tuzo hiyo, ni viongozi wa zamani wanne tu ndio walipata. Hii ni kwa sababu wengi wa viongozi siku hizi wanaweka maslahi yao na yale ya wanafamilia wao na maswaiba wao mbele kuliko ya wananchi waliowachagua. Sote tunaikumbuka hotuba moja Mwalimu Nyerere kuhusu Ikulu na biashara, na katika kuzingatia hilo, ndio maana Mwalimu kimaadili hawezi kulinganishwa na kiongozi yoyote mwingine baada yake. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.